Watanzania wanajiandaa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika Novemba mwaka huu, ambapo tayari zoezi la kuandikisha wananchi katika daftari la wakazi limekwisha kutamatika nchini Tanzania. Vyama vya siasa miongoni mwa taasisi muhimu katika uchaguzi huu ni miongoni mwa taasisi ambazo zimeshiriki kwa kiwango kikubwa katika kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha taarifa tayari kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo katika mahojiano nimemkaribisha mwenyekiti wa chama cha ADC Taifa, Shabani Itutu, na zaidi nataka tuangazie kwa upande wa chama cha ADC wamelitazamaje zoezi la uandikishaji wananchi katika daftari la mkazi. Karibu sana mwenyekiti siku ya hii leo.
Nakushukuru sana ndugu yangu mwandishi.
Tumeshuhudia zoezi la uandikishaji wananchi limefanyika nchini Tanzania na limetamatika zoezi hilo. Nataka nijue kwa upande wa chama cha ADC mmelitazama vipi zoezi hili?
Zoezi hili kimsingi limekuwa na malalamiko mengi sana sana sana. Malalamiko haya ni pamoja na mimi mwenyewe, mmeniona kwenye vituo. Kwa mfano kituo ambacho mimi nimejiandikisha, siku naenda kujiandikisha tulilala na watu 688, lakini asubuhi yake kabla ya zoezi kuendelea au kuanza kuandikisha wananchi wapya ambao walikuwa wanakwenda kujiandikisha pale, kabla ya kuanza zoezi tayari tulikuta yameongezwa majina kutoka 688 mpaka 860. Na kama hata mmefuatilia kwenye mitandao mmeona kuna klipu yangu moja inatembea sana ambayo niko na walalamikia wasimamizi wa kituo pamoja na mwandikishaji. Na haya malalamiko hayako sehemu moja tu kakaangu, yako maeneo mengi. Hebu imagine watu mmelala na watu 688, asubuhi kabla ya zoezi kuanza kuandikisha unajikuta kuna watu 860. Sasa haya ndio yale maswali tunajiuliza. Haya maeneo maana yake sio maeneo tu machache, maana yake utaratibu huu ni kama tunauona umekuwa kwa nchi nzima. Sasa zoezi pia tumeanza kuwa na mashaka kwamba je, zoezi hili kama ndio wameanza kuongeza watu, je, huko kwenye vituo vya kupigia kura patakuwa na usalama? Je, tutawaamini? Je, zoezi litaisha likiwa salama? Kwa sababu sasa mashaka haya hayawezi kuishia tu kwenye uandikishaji, yataishia pia hata siku za kupigwa kura.
Shabani, mmeoji katika vituo ambavyo wasimamizi wasaidizi wamekuwa wakisimamia zoezi hili la uandikishaji wananchi, pengine majibu wamewapa yapi?
Kimsingi kwa mfano pale mimi nilipokuta wameongeza watu, tulijaribu kuzungumza na mtendaji wa kata, akaniambia angeweza kuitisha lile daftari, lakini kwa sababu kanuni haimtaki hivyo, akatupa mapendekezo kwamba jitahidini kuwa watulivu, hakikisheni siku utakapobandika daftari mnoti kuanzia 800, 688, 89 walipoanzia wale wapya ambao nyinyi mnasema ni hewa kwenda mpaka 860, hapo ndo mtaweka pingamizi ya hayo majina. Kwa sisi tumejiandaa kwa kweli kwenye hivyo vituo ambavyo wamezidisha watu kuweka pingamizi, na kwa kweli dhahiri shahiri hawa watu waliongezwa ni hewa, na tunataka tukiweka pingamizi wale watu waondoshwe kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya kuja kupiga kura za mwenyekiti wanayemtaka. Lakini vinginevyo kiukweli hatutakuwa tayari kushiriki kwenye uchaguzi ambao watu watakuwa wameongezwa kwa makusudi alafu wakaendelea kubaki kwenye daftari.
Umezungumza juu ya kituo kimoja, nataka nijue juu ya vituo vingine pengine ambapo mna mawakala, hali ikoje?
Hali ni hiyo hiyo tu, ni malalamiko tu yanaendelea kila mahala, wakikuta kesho, jana walilala na watu kadhaa, kesho wameongezeka kadhaa. Kwa hiyo malalamiko yapo karibia maeneo yote ya nchi. Kwa cha msingi ni kwamba tunawaomba wenzetu wa TAMISEMI, tumekuwa tukiwalalamikia kwamba uwezo wao kusimamia hii kazi ni mdogo sana, ndio maana tulikuwa tunaidai ile tume huru ya uchaguzi iendelee kuwepo, lakini kwa bahati mbaya sheria hiyo imeshindwa kutekelezwa. Lakini maoni yetu kama viongozi wa vyama na wananchi na wadau wengine, tulitaka uchaguzi huu usimamiwe na tume huru ya uchaguzi, ambao tunaamini tume huru ya uchaguzi inawezekana ingekuwa na uelewa mkubwa zaidi ya uchaguzi. TAMISEMI hawa wana kazi nyingi sana kakaangu. Sisi tumekuwa tukilalamika zaidi ya walimu wanaoandikisha, vyama vya walimu vingi, na mfano nitakupa Ilemela. Ilemela kuna kwaya ya walimu ambao ni wana CCM na wakienda kuimba wanaimba nyimbo za CCM, lakini ndio hao hao waandikishaji. Kwa tunakuwa tunaenda kwenye chaguzi ambazo wenzetu wana marefa wengi, wana wasaidizi wengi, sisi tuko upande mmoja tu wa upinzani. Kwa tunataka kusema kwamba uchaguzi huu bado una malalamiko maeneo yote ya nchi, hakuna mahala ambapo hakuna malalamiko.
Nataka tuangazie juu ya ufanisi. Licha ya kwamba kuna changamoto hizi ambazo natueleza hapa, mmeona kuna ufanisi eneo gani hasa katika zoezi hili la kuandikisha wananchi katika daftari la mkazi?
Kimsingi sijaona ufanisi. Kwa mfano kama umeona juzi, nimeona mkuu wa mkoa wa Manyara akisema kwamba kuna kituo amejiandikisha watu 50, akachukua nyama akapeleka kule, lakini bado watu hawajajitokeza kujiandikisha. Kwa zoezi hili walipokwama wenzetu ni kwenye kuhamasisha. Serikali walihisi kwamba wakihamasisha wao wanaweza kuhamasisha wananchi. Nataka leo niwaeleze serikali, watu pekee ambao ni wadau wa uchaguzi na wahusika wakuu wa uchaguzi ni vyama vya siasa. Hata miaka ya nyuma, ndugu yangu mwandishi, Walikuwa wanavitumia vyama vya siasa, wanaviwezesha kabisa kwenda kufanya uhamasishaji na wananchi walikuwa wanajitokeza sana. Lakini kingine ni wananchi wamekata tamaa toka uchaguzi wenye viti uliopita. Watu wengi waliondoshwa kwa kuambiwa kwamba hawajui kusoma na kuandika. Kwa wananchi pia bado wanahisi kwamba inawezekana yale yale yaliyotokea muhula uliopita inawezekana akatokea muhula huu. Kwa hiyo kama ungekuwa umeviruhusu vyama vya siasa ukaviwezesha vikaenda kuhamasisha, ninaamini watu wengi wangejitokeza, kwa sababu tungewaambia yale yaliyopita yalishapita na sasa tuko kwenye uchaguzi mwingine, inawezekana kuwa tofauti na ule. Lakini kwa haya tena wanaoendelea kuongeza wapiga kura bado wanazidi kuwatia wananchi mashaka kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ninyi kama ADC sasa nataka kujua nini msimamo wenu kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa licha ya dosari hizi ambazo mmeanza kuzibaini kwa mujibu wa taarifa ambazo mnazo, taarifa za kichama.
Msimamo wetu ni kuingia kwenye uchaguzi, hatuwezi kususia wala kuacha, kwa sababu tunaamini yako maeneo wanaweza kupeleka watu wao na hao watu wao wakatupigia sisi ADC tukashinda. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kupambana nao, mbinu wanazozitumia kwa sababu tunazijua, tutaendelea kusimamisha wagombea maeneo yote ya nchi ili tuendelee kwenye uchaguzi ambao pia tunahisi hauko sawa, ila sisi tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi.
Uelewa wa wananchi juu ya zoezi ambalo lipo mbele yao pengine umeongezeka kiasi gani, ama bado wananchi hawana uelewa juu ya kile ambacho wanakwenda kukifanya?
Wananchi wanaelewa sana, ila wamekatishwa tamaa. Wananchi wanaelewa sana, lakini tatizo kubwa ni kwamba wamekatishwa tamaa. Kwa mfano, mwananchi anataka kwenda kujiandikisha kesho, huyu mwananchi unamuumiza, unamfanya aone zoezi hili bado ni lile lile la miaka iliyopita. Kwa wao ndio wanasababisha wananchi wanashindwa kwenda kujiandikisha, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo sio vya kihakika kwenye uchaguzi unaotaka kuendea.
Nataka nijue nafasi ya ADC katika zoezi zima la kuhamasisha wananchi. Pengine ni majukumu gani ambayo ninyi kama chama wadau wakuu katika uchaguzi huu mliweza kujipa ili kuhakikisha wananchi wanajitokeza na wanajiandikisha kwa wingi?
Kila mahala tulipo tuliweza viongozi wetu wafanye hamasa na wamefanikiwa kufanya hamasa hiyo, lakini hamasa hizo pia mimi kama mwenyekiti nimefanya sana kwenye vyombo vya habari na nimepita maeneo mbalimbali. Mpaka hivi tunavyoongea niko kwenye mikoa huku nashughulika na zoezi la hamasa kwa siku ya leo ya kumalizia.
Wananchi wanakwenda kuchagua viongozi, uelewa wa viongozi ambao wanakwenda kutumika katika serikali za mitaa umeongezeka kiasi gani?
Kimsingi sisi vyama vya upinzani mara nyingi hasa ADC tumekuwa tukisimamisha viongozi ambao tunaamini kabisa wanaelewa majukumu gani wanaenda kuyafanya, na kwa bahati nzuri sisi kama ADC huwa tunafanya semina kwa viongozi wetu tunapokuwa tumewateua kwa ajili ya kwenda kugombea, kabla hata ya kwenda kugombea. Kwa sasa tunafanya maandalizi ya viongozi wetu, wameshakuwa wengi, na baada ya hapo, kabla ya kuchukua fomu tutawapa semina, na baada ya kuwapa semina pia tutawapa uzoefu ambao tunao namna ya kuendesha serikali za mitaa.
Tarehe 26 zoezi la kuchukua fomu litaanza na zoezi litatamatika tarehe 1 mwezi wa 11 kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na TAMISEMI. Ninyi chama cha ADC, mchakato wa ndani unaanza lini na unatazamiwa kukamilika lini?
Baada ya zoezi la leo la uandikishaji, kuanzia kesho tunaanza mchakato wa maandalizi kwa ajili ya kuwapata viongozi wetu, kwa sababu wengi wako tayari na wameshakuwa tayari kabisa kwa ajili ya uchaguzi, isipokuwa bado tuna tatizo moja tu. Wenzetu wa TAMISEMI wameleta kitu kingine ambacho ni kigumu kwa vyama, kwa kulazimisha kwamba muhuri utakaotumika ni muhuri wa chini. TAMISEMI kazi yao sio kusimamia mihuri ya vyama. Mihuri ya vyama iko kikatiba, chama ndo kinaamua muhuri upi utatumika, lakini bado wana kanuni wanaolazimisha mihuri iwe ya chini. Sasa najiuliza, TAMISEMI ndio wenye katiba za vyama au sisi ndio wenye katiba za vyama? Kwa pia wametafuta njia nyingine ya kutaka kuja kutufanyia sabotage vyama vya upinzani, kwa sababu inawezekana akaenda mgombea muhuni akachukua fomu mapema kabla ya sisi kuweka mgombea wetu, na wakaja kwenye kanuni wakasema huyu ni mgombea halali kwa sababu katumia muhuri wa chini. Lakini kama pangekuwa pana utaratibu, muhuri wa mwisho ndio unaweza ukamthibitisha mgombea, hata kama kuna kwenye tawi amechukua mgombea fomu na akajiwekea muhuri wake kihuni, maana yake ni kwamba ukija muhuri wa katibu wa wilaya unaupinga ule muhuri wa chini ambao ni wa tawi, ukija muhuri wa katibu wa mkoa unaupinga muhuri wa wilaya, na muhuri wa mwisho wa katibu mkuu wa taifa ambao unaweza ukapinga mihuri yote na kuweka mgombea ambao chama kimemdhamiria. Lakini wenzetu kwenye kanuni wameanza kutupiga tena changa la macho, wanalazimisha kutumia mihuri ya chini kana kwamba mihuri hiyo ni ya vyama vya kwao vya mfukoni, wakati mihuri hii ni ya vyama vya upinzani na iko kikatiba.
Niliwasikia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakieleza kuwa ngazi ya chini kwao itakuwa ni ngazi ya shina. Katika hili ambalo na wewe unadai kwamba linaleta mkanganyiko, kwa upande wa ADC, ngazi yenu ambayo inatambulika ya chini kabisa ni ipi ili kuweza kupata uhalali wa kupitisha wagombea ambao mtaweza kuwapitisha?
Sisi ngazi yetu ya chini ni matawi, na ndio hayo matawi tunasema kwamba anaweza kujitokeza muhuni hata kwa kupitia taasisi zingine, akaambiwa anaenda ukachukue fomu Kwa sababu wamehalalisha muhuri wa chini, yule muhuni akaweza kufanikiwa kuwa ndio mgombea halali wa ADC wakati sio mgombea halali wa ADC. Kwa hiyo sisi tunasema ngazi za chini sio sababu. Sababu ni uhalali wa mgombea pekee ambaye atakuwa amechaguliwa na chama kwa mujibu wa utaratibu wetu.
Mkanganyiko huu ninyi mnafikiri kwamba unaweza ukaondolewa katika mazingira yapi ama utaratibu upi?
Kimsingi mimi ni miongoni mwa viongozi wakuu wa vyama. Tulikuwa na kikao Dodoma hivi karibuni. Tulimuomba waziri kuja, lakini kwa bahati mbaya akawa amemtuma naibu waziri ambaye hana majibu ya moja kwa moja, na akatuambia kwamba atakwenda kumwakilishia waziri ili watupe majibu, lakini mpaka hivi tunavyoongea mimi na wewe hatujapata majibu ya muhuri wa chini kama umetuachia sisi wenyewe vyama au wao ndio wenye muhuri wa chini kama vyama vya siasa.
Unaona kuna nafasi nyingine ya waziri kuweza kurejelea hilo, kwa sababu hivi karibuni tuliona alitoa taarifa na katika taarifa yake hili la muhuri ya kuweza kuligusia.
Kurejelea anaweza kama ameweza kutengua tarehe ya utangazwaji wa tarehe 25 wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa kuachia madaraka, akatangaza kwamba tarehe 19 ndio itakuwa mwisho, anaweza pia karejelea hilo kwa kutamka tu.
Nini sasa wito wako kwa waziri wa TAMISEMI juu ya hili ambalo ninyi vyama na hususa hivi sasa tukizungumza na chama cha ADC mnaona kwamba linaleta mkanganyiko?
Kimsingi sisi ndio wadau wa uchaguzi. Sasa kama waziri anapaswa kuwa kweli ni mtu yuko tayari kwa uchaguzi kama TAMISEMI, anapaswa kutusikiliza sisi ambao ndio wenye wagombea, kwa sababu yeye hana wagombea, yeye ni msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo unapokuwa msimamizi, wasikilize wale ambao wanakwenda kuweka wagombea, nini wanakihitaji. Na bahati nzuri tumeeleza kwenye baraza la vyama, tumeeleza mahara mbalimbali. Mpaka sasa mimi ninaamini kama kweli wangekuwa wanahitaji kutatua tatizo hili, wangelikuwa wameshaitatua. Kwa hiyo wito wangu kwa waziri ni kuhakikisha anawasikiliza vyama vya siasa ambao ndio wenye wagombea, kwamba wanataka muhuri uwe ni jambo la chama chenyewe na isiwe jambo la TAMISEMI. Muhuri utakaotumika chama kipendekeza basi uwe huo huo, kwa sababu muhuri ule ni utambulisho tu dhidi ya mgombea wa chama husika na sio kwa ajili ya TAMISEMI kwa ajili ya kusimamia wagombea.
Shabani Tutu, mimi nashukuru sana kuzungumza nasi siku ya hii leo.
Nakushukuru sana kaka, tuiombee nchi amani, tuiombee mema, tumalize uchaguzi tukiwa wamoja, na TAMISEMI waondoe changamoto ambazo tunaziona kama ni vikwazo.
Asante sana.
Kwazo.
Asante sana.
Kwazo.